Haya wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona leo nikuje tena ili tupate kusaidiana kidogo na kusemezana mawili matatu tunapoanza siku ya leo. Kabla ya hapo, acha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Tunasema asanti kwa yote ambayo umetutendea, umetuamsha salama, sifa na utukufu ni zako. Afya nzuri umetupa bure, uhai umetupa bure Bwana. Tuna kila sababu ya kulishukuru na kulimidi jina lako. Asubuhi ya leo Bwana, tunapoanza siku ya leo, tunakualika katika mioyo yetu ukapate kuwa pamoja nasi, zaidi ya yote kuwa mlinzi na mwokozi, ukituelekeza katika njia ya salama. Ni kwa Yesu tunaomba tukiamini, amen. Wapendwa, nimeona kidogo tuzungumze kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Ningependa kusoma andiko hapa alafu tuzungumze kidogo tu kwa dakika chache. Wakorintho ni wa pili 6 kuanzia mstari wake ni wa 14. Wakorintho ni wa pili 6 kuanzia mstari wake ni wa 14. Nasema hivi Biblia Takatifu: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi sio sawasawa. Maandiko yanatukataza, yanatuambia kama Wakristo ama waamini wa Mungu tusifungiwe nira pamoja na wasioamini. Ina maana gani? Mtu ambaye haamini na wewe ambaye unaamini haufai kufungiwa katika nira moja, ukapata kwamba mnatenda mamoja, mnawiana kwa pamoja, mnazungumza kwa mamoja ambayo yanaingiana katika masuala ya imani. Sijasema kufanya biashara. Biashara ni mambo mengine, unaweza ukafanya biashara zako na mtu ambaye yuko pale hivi, lakini katika masuala ya kiimani, katika masuala ya kiroho, jambo ambalo litakufanya ukatize uhusiano wako na Kristo, maandiko yanakuambia usifungiwe nira pamoja na asiyeamini kwa jinsi isiyo sawasawa. Lakini ukiangalia dunia sasa, watu wamefungiwa nira. Hata siku hii tunapozungumza, watu wamefungiwa nira pamoja na watu wasioamini. Yaani mambo ya watu ambao wasioamini, watu ambao wanasema ni Wakristo, wanasema wanamwamini Yesu Kristo, hata nao wamefungiwa nira, wanaanza kutenda kama vile dunia inayosema. Biblia inasema kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Haki na uasi kuna upatano gani? Hata ukiangalia unaona kweli hakuna. Hakuna vile haki na uasi vinaweza vikapatana kwa jinsi sio iliyo sawa sawa, haiviwezi. Ndio maana Mungu anatushauri, anatuambia tusipatane ama tusifungiwe nira pamoja na wasioamini, kwa sababu watatufanya tuweze kucompromise haki na uasi. Maandiko yanakataza. Sikiliza tena, pana shirika gani kati ya nuru na giza? Angalia kama siku ya leo tunazungumzia inaitwa siku ya Valentine's Day, siku ya wanaopendana. Unashindwa, kwani watu wapendani siku zingine? Ikifika Februari tarehe 14 ndio watu wanasema mimi nakupenda, mtu anakuja na nguo ya red, sijui nini. Tutaangalia vitu kama hiyo. Mungu anasema kuna upatano gani kati ya giza na nuru? Maana hii ile ni giza, nuru ni watu ambao wanakaa katika neno la Mungu na kulifanya na kukaa katika imani ya Yesu Kristo. Hapo ndio kuna nuru. Maana Yesu anasema mimi ni nuru ya dunia, mimi ni nuru ya ulimwengu. Hiyo ni Yohana 8:12. Mimi ni nuru, na ambaye atamfuata Yesu Kristo atakuwa na nuru katika siku zake anazoishi katika dunia. Lakini sasa giza limeingia, watu wameanza kupatana na giza. Maandiko yanauliza pana ushirika gani kati ya giza na nuru? Kuna upatano gani? Bila shaka kwa mtu wa Mungu hakuna upatano. Ndio maana tunashauriwa katika maandiko tuangalie kila wakati kunuia kutenda yaliyo mema na kukaa katika nuru ya ajabu ambayo ni ya Yesu Kristo. Usifungiwe nira, mpendo unayeniangalia. Unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, natembea na Yesu, nakula na Yesu, navaa na Yesu, kila kitu ni Yesu. Hata wengine wana yani, lakini ukiangalia saa hii, ukiangalia wengi wamevaa mavazi mekundu. Ukimuuliza wewe umeokoka, anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, ndio. Tiba saika na baba shinde, lakini amevaa nguo ya red kuashiria nini? Ameingia katika giza la kuanza kusimua miungu ya giza, mashetani yanainuka. Siku ya leo ni siku ambayo uasherati unafanyika katika njia ya hali ya juu kati ya watu wasiooana na kati ambao watu wameoa, wanaanza kupanga, wanasema ni mipango ya kando, wanaanza kupamba vitu kama hivyo. Uasi unaingia katika kila mahali, watu wanaanza kufanya mambo, matendo ambayo ni ya giza. Mungu anasema pana shirika gani kati ya nuru na giza? Sikiliza tena, pana ulinganifu gani kati ya Kristo Pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Niliwahi msikia mmoja akisema, unajua hata Valentine si mbaya, maana ninakupenda upendo wa Yesu. Uongo, ushindwe katika jina la Yesu. Yesu hahusikani na vitu kama vya Valentine, hahusikani kabisa. Uwezi ukachukua upendo wa Yesu ukauweka katika Valentine. Sasa uvae mavazi mekundu ukisema kwamba una upendo wa Yesu. Maandiko yanasema hakuna kitu kama hiyo. Inasema au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Utapata siku ya leo Muislamu anasema oh, anaingiana na Mkristo, oh, wanaingiana na atheist, wanaingiana na watu ambao wasiamini, wanasema sisi ni wa imani, lakini wacha tufanye tu, wacha tuingie katika hapa, maana hata dunia yote inafanya. Maana kwa hivyo utafuata dunia hata ikiingia katika uasi, kwa sababu unaona watu wengine wanafanya. Maandiko yanasema hapana, jiepushe na vitu kama hivyo. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo mstari wa 17, hii ndio kitu ambacho ningependa kuacha nacho. Maana sasa unaposikia watu wameingia katika mambo ya Valentine, sikiliza hata vile Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia. Unajua vitu kama hivi vilionekana mapema kabla hatujasoma mstari wa 17. Sikiliza mambo kama haya ya Mungu aliyaona mapema. Yeremia ni 4 aya yake ni ya 30. Watu tutoke katika giza. Inasema hivi, na wewe utakapotekwa utafanyaje? Mungu anauliza, wewe utakapotekwa utafanyaje? Wewe ambao leo umevalia mavazi mekundu, utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Ndio sababu ukiangalia katika street za Nairobi, street za Mombasa, Kisumu, Kakamega na kule kwingine, street sai kila mahali watu wanauza maua mekundu, wanauza nguo nyekundu, vitambaa vyekundu. Kwa nini watu? Maandiko yanasema wapenzi wako wanakutafuta roho yako. Wakishamalizana nawe siku ya leo, hutamuona, hata kupigia simu, amepotea kabisa. Mungu anauliza utakaposhikwa utafanyaje? Lazima tujiulize, tutakaa pande ya Kristo ama hatufai kukaa katika vuguvugu? Tunafaa kuangalia njia moja. Ndio maana maandiko yanasema hivi, napomalizia Wakorintho wa pili 6 aya 17 inasema, kwa hiyo mtu wa Mungu, na nina imani umenisikiliza, uwe unayeamini uwe usiamini, uwe Muislamu uwe Mkristo ambaye umenifuatilia, si lazima ufurahie kitu ambacho nimezungumza, lakini nimetoa tu maandiko katika Biblia Takatifu. Si lazima ukubaliane nayo, lakini umeguswa mahali ukaona yenyewe kweli hii kitu nafaa ni kibovu, kweli ya mambo ni mambo ya kishetani, nafaa kuepukana nayo. Mungu anakuambia hivi, kama unataka kusalimisha roho yako, anasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu. Valentine ni chafu, maua mekundu hayo yote ni chafu. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakualika siku ya leo, unapofanya shughuli zako, angalia usiingie katika hekalu la shetani. Unapofanya shughuli zako, angalia usiingie katika mapatano na giza. Unapofanya vitu vyako, usitukane jina la Yesu bure. Maandiko yanasema tokeni kwake, mukatengwe naye, asema Bwana. Mungu anasema tukifanya hivyo atakuwa kwetu baba na sisi tukao wanawe wa kike na wa kiume. Ni ombi langu kwamba Bwana akujalie, akuongoze ili tupate kukaa katika pendo lake. Tunakushukuru Bwana, asante kwa mtazamaji ambaye ameangalia, amefuatilia ujumbe huu japo kwa masaa machache. Ninamkabidhi mikononi mwako kwa sababu ni mtoto wako. Wengi wamefungwa katika giza la kiroho, wameingizwa katika mapatano ambayo ni ya giza, ambayo ambatani na neno lako, lakini umeweza kunena nao katika maandiko ukasema utakuwa kwao baba na watakuwa wana wako wa kiume na wa kike. Tunakualika katika maisha yetu Bwana, mahali tumekutenda dhambi katika siku ya leo, tunaomba msamaha wa kipekee Kristo, utusamee, utukubali. Wacha mapenzi yako atendeke katika maisha ya kila mmoja wetu. Ili ndilo ombi letu kwa Yesu tunaomba tukiamini. Amina. Mubarikiwe sana na Bwana akulinde. Asante.